Najua unajua kuwa mcheza kwao hutunzwa, lakini kwa mbuzi huyu si mcheza kwao tu, ni mbuzi aliyekamatwa na kugeuka kuwa mwenyeji wa ofisi. Hapa tunazungumzia simulizi ya kipekee ya mbuzi Kijora, mbuzi ambaye badala ya kuishia jikoni aliishia kwenye mikono ya mamlaka.
Hatutaki kusikia tena kwamba uwanja huu kuna fuso limetoka sijui lilikotoka limekuja hapa, eti kuna vijana wa Kikungwi ndio wanacheza nao, sijui game ya nini, sijui shindano nini, sijui mbuzi, sijui jogoo, uzushi mtupu bwana. Tumechukua kila kitu kuambiwa kwamba singizio mbuzi, lakini watu wamepigwa vijora, wameleweshwa. Jomba analeweshwa wale bwana, jomba wameleweshwa wale, wanakuja hapa nafanya uchafu mbele ya wazee wetu hapa.
Badala ya kupelekwa sokoni au kuuzwa mnadani, mambo yaligeuka. Mbuzi Kijora akawa kama mtuhumiwa wa kudumu, lakini pia mgeni rasmi. Amehifadhiwa, analishwa, anatunzwa. Kwa ufupi, maisha yake yamepata mwelekeo mpya kabisa. Wengine wanasema bahati haiji mara mbili, lakini kwa mbuzi huyu imekuja kama mvua ya masika. Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu, lakini inaonekana mbuzi Kijora amefunzwa na mfumo mzima. Leo hii anatembea kwa maringo kama vile anajua kabisa kwamba yeye si wa kawaida tena. Huenda hata wanyama wenzake wanamshangaa wakijiuliza, huyo alifanya nini hadi akawa maarufu hivi? Kwa upande mwingine, simulizi hii imeacha maswali mengi ya kuchekesha. Je, mbuzi anaweza kushtakiwa kwa kosa la unywaji haramu? Au huu ni mfano wa msemo mnyonge mnyongeni haki yake mpeni, ambapo hata mbuzi anapata haki ya kutunzwa? Lakini kilicho wazi ni kwamba hadithi ya mbuzi Kijora imekuwa gumzo la mtaa. Ni hadithi inayochekesha, lakini pia inafikirisha. Inaonyesha jinsi maisha yanavyoweza kubadilika ghafla. Leo uko porini, kesho uko chini ya ulinzi maalum. Mwisho wa yote, huenda usemi huu unamfaa zaidi. Dunia ni mviringo, leo kwangu, kesho kwako. Kwa sasa zamu iko kwa mbuzi Kijora, mbuzi aliyekamatwa akageuka star wa simulizi za mtandaoni.
Vijana walikuwa wakitoka eneo moja hadi nyingine kwa mnasaba huu ambao tunasema wanakwenda kwenye mashindano ya mipira, lakini pia wakifurahia kuuaga mwaka mpya na kupokea mwaka mpya. Kwa hiyo walikuwa wanaandaa hizi game. Hatima yake tunakuwa wanaweka mfano mshindi wa kwanza anakuwa anashinda, akishashinda anakuwa zawadi yake. Kwa hiyo tulishuhudia kundi moja kutoka, nafikiri ilikuwa ni mitaa ya hapa Taveta Meline, wanasema wao wana mbuzi ambao wanaenda kushindana na timu nyingine, nimesahau eneo gani, lakini lengo lao ni kwamba ataishinda apewe hii zawadi ya mbuzi. Sasa si vibaya kushindana na kuwekeana zawadi, lakini tulichukua tumekiona pale, ndio maana mbuzi huyu sisi tulimzuia kutoka siku ile kwamba maadili, mila na desturi yalikuwa yanakengeukwa, na hasusan maeneo yale ya barabarani, ile tabia ya kucheza, kutumia baadhi ya vinywaji, kwa mfano walikuwa wanatumia vinywaji ambazo sio havijaruhusiwa kisheria. Kwa hiyo mbuzi nayo tulimzuia. Kwa hiyo katika kumzuia sisi Baraza la Sanaa mpaka leo tumemshikilia hapa, tunaye na tuna, sisemi kwamba tunamfuga, lakini tunasema tunaye kama ni ushahidi, kama ambao tumekamata vitu vingine na huyu mbuzi pia tulimkamata. Wakitokea wenyewe tunaweza tukarejeshea, lakini naona kama itakuwa ngumu. Kwa hiyo tunaye, tunamwangalia. Hatusemi kwamba itakuwa mali ya baraza kwa sababu tunaamini huyu mbuzi ana mwenyewe, lakini kama tulivyokuwa tumekamata vingine, tumekamata maspika, tumekamata malaptop, tulikamata majenereta, tulishirikiana na jeshi la polisi, lakini pia tulikamata huyu mbuzi. Kwa utaratibu vile vitu kuna vingine bado tumeendelea kuvishikilia, lakini vingine kuna watu ambao walikuwa sio wa wenyewe, wao walienda kukodiwa. Kwa hiyo yule ambaye alikodisha maana yake alikuja tukampitisha kwenye utaratibu na tulitoa baadhi yao. Lakini mbuzi hajatokea mwenyewe bado. Kwa hiyo hajaja kijana yoyote, hajaja mtu yoyote kuja kumdai. Kwa hiyo tukahisi bado tuendelee kuwa naye kama ambavyo kuna baadhi ya vitu vingine tunavyo, na huyu mbuzi naye kabahatika bado yupo hapa na tunamlisha asubuhi na jioni, lakini pia anapatiwa maji na anaangaliwa kwa ukaribu zaidi. Na toka ameshikwa yule mbuzi la ajabu hajaumwa. Tunakwenda sasa hivi toka Disemba mwaka jana mpaka leo tunakwenda tena mwezi wa tatu na kuisha huu. Kwa hiyo tunaye karibuni miezi mitatu hajaumwa na afya yake inaimarika, hata muonekano wake si ule ambao kwa sababu hapa anakula na ametulia. Kwa hiyo tunaye huyu. Hatusemi ni mali ya baraza, hamna. Bado tunasema kama atatokea mwenyewe tutakaa naye chini kujua malengo ya mbuzi huyu na tuendelee kutoa taaluma namna bora ya kufanya mashindano, lakini wakitumia wanyama kama ni zawadi kwa mshindi, lakini pasipo jambo la msingi ni kuzingatia maadili na desturi zetu katika ufanyaji wa haya mashindano mbalimbali. Mbuzi huyu tayari tumeshamwita jina kama ni historia ya shughuli kubwa Lakini kuenzi harakati zetu tunazofanya katika usimamizi wa maadili, mila na desturi, lakini pia kuwapigania vijana wafanye michezo ambayo itakuwa inazingatia mila. Mbuzi huyu tumemwita jina la Kijora. Yupo hapa na tunamhudumia kama mnyama, ana stahiki zake, ana haki.
Simulizi hii pia inaleta tafakuri kwa wazazi na jamii kwa ujumla. Je, umeshawahi kujiuliza yale yanayojiri wakati vijana wakijinasibu kwenda katika shughuli za michezo?
Pamoja na mbuzi huyu ambaye ninamueleza, lakini pia tulikamata ndoo karibuni tatu ambazo zile ndoo kulikuwa kumetiwa vyakula. Vyakula vyenyewe ni ndizi. Imepikwa ndizi nzuri katika desturi ya chakula cha ndizi kinavyopikwa, tunasema chakula cha ndizi ya nazi. Lakini tumevitesti sisi, sio kwa kula, tumekuwa tukinusa. Ulipokuwa ukinusa kila ndoo ulikuwa unasikia ndani ya kile chakula kuna harufu ya pombe. Kwa hiyo tulikuwa tunaamini, hatukuona matumizi, lakini tumekuwa tukiamini, lakini ndivyo ambavyo tulikuwa tukipata taarifa mbalimbali. Wale wadada ambao tunasema wanavaa vijora, lakini mpaka baadhi ya wanaume ikishafika wakati huko katika mashindano yao ya michezo, pengine katikati ya michezo, wakati wa hamasa kubwa, walikuwa wanaamini wao si vizuri kunywa pombe hadharani. Kwa hiyo mara nyingi ilikuwa inakuja kwamba wanatumia tu hichi chakula ambacho tayari kimeshachanganywa na hii pombe. Nafikiri ni kuweza kubadilisha zile hisia ili waweze kucheza vile wanavyotaka wao, ambapo sisi kama baraza tukiamini ndio sababu ya michezo ile ambayo kinyume cha maadili, kwa sababu akisha kule kile chakula maana yake lazima utakuwa katika hali nyingine, na hayo ndo malengo ya wao, kwamba kupika kile chakula na kutia kinywaji ndani yake ili watapokuwa wamekula waipate ile hali ambayo itawasababisha wao kufanya yale matendo ambayo sisi hatuyakubali katika taratibu zetu.
Tuambie umejifunza nini katika simulizi hii ya Star Mbuzi Kijora. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment. Imeandaliwa na kusimuliwa nami Hamis Jumaa, mhariri picha Abdullahi Abdullah Top.
Timia, mbuzi kijora sasa naheshimia. Mbuzi kijora anaishi kama boss,